Moja ya watu ambao wameonyesha kuchukizwa na hiki ambacho Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz walichukua na kizungumza kwenye gari ni mtangazaji Elmando. Nadhani wengi mnamfahamu Mwamba, amekuwa akizungumza vitu vingi sana hususan vya wasanii, kuwarekebisha pale ambapo anapoona wako sawa, lakini pia kuwakumbusha kufanya vitu ambavyo maybe walisahau, ili mradi tu kuweza kufikisha ama kuweka muziki wetu wa Bongo Flava kwenye sehemu ambayo ni sahihi. Sasa kupitia video hii ambayo Diamond na Ommy Dimpoz lakini pia Marioo na Jux wakiwa kwenye gari na wakiwashauri watu kuhusiana na kupambana, lakini pia waache kutolea lawama serikali yao. Elmando ameshare naye kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe mrefu sana, na kama ambavyo unatazama hii video hii kuna maneno mengine yametokea kwa sababu kuna sehemu fulani hivi mwanamuziki Diamond Platnumz alitoa neno ambalo halikuwa si zuri, hivyo ndio maana ile neno kali limekatwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Elmando yeye ameandika ujumbe mrefu sana ambao nitakusomea hapa, lakini pia naenda kuwekea usome. Kupitia Insta yake Elmando ameandika hivi: hii clip nimeirudia mara 10 kuhakikisha kweli hawa wanayoongea ndio wale role model wa vijana wengi, Elmando anauliza. Alafu akaendelea kwa kuandika, mwanzo kabisa nimekata tusi, alafu akaleka hilo tusi hapo ambalo mimi siwezi kulitamka au sio? Lakini pia akaendelea kwa kuandika, ni kweli kabisa, ili ufanikiwe lazima ufanye kazi ndio utukane wasiokuwa na kazi. Bigi kidizani kama Elmando ameumia kwa namna ambavyo Diamond ameweza kuwasilisha ujumbe wake kupitia ile video. Elmando sasa akaendelea kwa kuandika, wewe kwa sasa sio msanii tu bali ni taasisi. Kuna vitu viache vikupite, kuna kundi kubwa sana la watu linakutegemea. Hivi kwenye haya maisha kuna mtu hatamani kuwa na maisha mazuri? Kuna mtu akipewa kazi hawezi kufanya? Hao mnaowakejeli ndio wanaojaza viewers na streams kwenye akaunti zenu. Kila kukicha wanawapambania nyie mfanikiwe, ila leo mnawakejeli wasiokuwa na kazi. Je, walipenda kutokuwa na kazi? Hawa jamaa walilewa. Kidizani kama Elmando anauliza, hawa jamaa walilewa? Hapana, hawakuwa nomo. Mtu anayelalamika hana kazi analalamikia serikali yake ambayo ni haki yake. Wewe unaisemea serikali? Je, wewe ni msemaji wa serikali? Au kuna mtu huwa anaomba ajira kwako ndio unamtukana au unamkejeli? Umeongea kitu cha msingi sana kwamba watu wafanye kazi, tena lazima ugawanye kazi, ila matusi na kejeli zinatoka wapi? Kama ambavyo nimeweza kuambia hii video wakati inaanza, kuna sehemu pamekatwa, kuna tusi kidizani kama Diamond alitukana kupitia msisitizo na vitu kama hivyo. Akaendelea kwa kuandika, unamkejeli asiye na kazi wakati haya maisha unayoishi yeye, unamkejeli mtu ambaye hana kazi kwa wakati hayo maisha unayoishi wewe kachangia kwa asilimia kubwa sana kwa bando lake kusikiliza nyimbo zenu. Wasio na kazi wanalalamikia nyie au? Ilizani kama panauliza, wasio na kazi wanawalalamikia nyie au? Kwani nyie ndio wizara ya ajira au? Kwa nini ukiwa kama msanii usitumie lugha nzuri kwa inspire watu wafanye kazi kuliko kuwakejeli na kuwatukana wasio na kazi? Kwani ukikaa kimya unapunguziwa nini bibi? So concern kubwa hapa naona Elmando yeye ongelei Ommy Dimpoz, yeye anamuongelea Big ambaye ni Diamond Platnumz. Elmando akaendelea kwa kuandika, dunia nzima wasanii wanakuwaga upande wa mashabiki raia, ila Bongo wasanii wanakuwa against mashabiki. Akawa ameshangaa. Lakini pia akaendelea kwa kumalizia, tupambane wanangu, haya maisha bila kupambana tutazalilika sana. Tusichague mishe, tupige kazi yote, ila cha msingi tusivunje sheria za nchi. So concern kubwa ambayo mimi nimeona hapa Elmando anaizungumzia, kidizani kama Elmando amechukizwa na kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali, hii video inaanza wanazungumza Diamond kwenye kutia msisitizo watu kufanya kazi, akawa ameachia neno fulani hivi zito ambalo siwezi kulitamka hapa. So nadhani Elmando amechukizwa na hicho kitu, lakini pia Elmando anasema kuwa kwa nini usitumie lugha nzuri? Waambie mashabiki zako, jamani, fanyeni kazi ili uweze kutoboa, fanya kazi. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa kupewa cha bure, hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa kulala nyumbani in a good way. Lakini Diamond na Ommy Dimpoz kidizani kama walikuwa very harsh, walikuwa kama wanawakejeli mashabiki zao. Wewe unaona hivyo? Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Lakini pia mimi nakupa mchongo kwa sababu kwa kuwa Ommy Dimpoz na Diamond wamesema watu wafanye kazi, basi na mimi nakupa mchongo. Huku PMBet kuna magari, lakini pia kuna Pesa. Ukicheza mchezo Dola Casino kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia gari, lakini pia kutoa mikeka kwa wingi sana kupitia promotion ya Royal Win Plus. Huku nako unaweza kujishindia gari aina ya IST, huku unaondoka na Harrier, huku unaondoka na IST, lakini pia kibunda. Pesa taslim ziko pale kila siku, uendelea kucheza mara nyingi, jisajili kama bado hujajisajili, kwa sababu pesa na magari vipo kwa ajili yako. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2, mpaka baadaye, bye bye.